Mfano Aziz Ki naye ni attacking midfielder, kiungo mshambuliaji.
Kiungo. Mimi nauliza striker shehe.
Shekhe, Yanga kinachotakiwa kwanza ni ushindi wa pointi 3, lakini jambo la pili, sisi kama tuna enjoy migoli mingi kama hii, yani sisi ina maana zile pesa za msimu uliopita tunacha 1-0 kafunga Mayele, na hizi raha za goli 5-0 wamefunga wachezaji wa Yanga, zipi bora?
Swali langu striker. Mashabiki wa Simba wao yani akili yao inachokidai ni kwamba Hafidhi kupigwa.
Sasa hao madunduka, mimi ndio nishakwambia wale madunduka wana akili za kidunduka. Hafiz Konkoni mechi moja kafunga goli moja, mechi ya pili leo ameshindwa kuscore, kacheza dakika 45 kampisha striker mwingine, hata striker aloingia hakuscore vile vile Clement Mzize. Lakini Kennedy Musonda Guldoza kaingia kambani. Si shida yetu nini? Shida ni Yanga kushinda. Kama wanataka wamuone striker anafunga, wasubiri tarehe 5 mwezi wa 11. Tukishawakanda goli 5 alafu Konkoni hajafunga, watuulize hilo swali.
Godi hapo Pacome alikuwa nje ujue leo.
Rudia.
Pacome, Zizo.
Unamjua huyu?
Zizo.
Mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast. MVP mwingine ambaye anakuja kushindana na MVP mpya wa msimu, kwa sababu MVP wa ligi kashapatikana, Max Nzengeli.
Kapatikana lini?
Leo natangaza rasmi MVP wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu huu 2023 2024 ni Max Nzengeli. Tusisikie tena kuna swala la kutafutwa sio MVP. Mchezaji kama Max Nzengeli kwa aina ya mpira anaocheza hastahili kugombania na wachezaji wengine waliobakia.
Labda
Pacome Zouzoua, sisi ndo tutakayemshindanisha kwenye tuzo za ndani za Yanga, kwenye tuzo za mchezaji bora wa msimu wa klabu ya Yanga. Lakini kwa ligi nzima Max kwanza anatangulia, anakaa peke yake, kama ambavyo umewahi kusikia mchezaji bora wa dunia wa muda wote nani? Ni Pele. Azungumzwi na mwingine. Maradona ataingia kama mchezaji shindani ambaye alikuwa anakaribia kwa Pele, lakini Pele anakuwa kasimama kama yeye.
Hapo vigezo gani umetumia?
Na sisi kwetu tunasema ligi kuu ya msimu mchezaji bora wa ligi Max Nzengeli.
Kwa vigezo vipi?
Kaka, attacking midfielder kama Max nani anacheza? Pasi anapiga, assist kwenye mashimo anapiga, ukishindwa kufunga ndo kama vile anatandika mwenyewe, ukitema kapiga tena mwenyewe. Hivi wewe migoli kama hiyo wewe umewahi kuiona wapi?
Tulimshuhudia akifanya. Tulimshuhudia akifanya hivyo.
Nani? Nitolee mfano ambaye aliwahi kupiga kipa akatema hapa kapiga tena mwenyewe.
Tulimshuhudia. Yupo aliyokuwepo katika klabu ya Yanga, sasa hizi yupo kwa wanalambalamba.
Faisal shai kupigwa akatemewa hapa akaweka mwenyewe?
Alishawahi kufanya. Akatema na akafunga.
Hajawahi. Na wala kwanza nikwambie tena, huyo usimzungumze kwa sababu mchezaji ana gundu, mchezaji ana nuksi, ndio huyo ambaye kaenda Azam ndio timu imetoka raundi ya kwanza.
Nikukumbushe na mchezo.
Msimu huu mafanikio ya Azam ni kushika nafasi ya pili, msimu huu mafanikio ya Madunduka ni kushika nafasi ya tatu. Champion Yanga nafasi ya pili. Yaani unaona table inavyosomeka leo tarehe 29 mwezi wa 8.
Ndio itasimama hivi hivi kwamba.
Table ndio itakavyomalizika mwishoni mwa msimu. Nukuu maneno yangu vizuri.
Godi tunazungumzia sana mbele, lakini kule nyuma atadaka Metacha, atadaka Diala, ataingia Jobu, ataingia Mwamnyeto, Baka, lakini bado clean sheet zipo vile vile.
Unasahau hivyo.
Nasemaje? Wananchi, mimi ninachosema saizi kilichobaki ni kwenda kununua nguo tu kupendeza. Zile nguo ambazo zimetoka mpya, mashati, sijui nini. Yaani kilichobaki ndio hicho. Timu inatulizisha kwa kila jambo. Waliokuwa wanataka striker goli 5 wakiona zimefungwa wanaondoka wanalizika. Hakuna mtu ambaye hajalizika mpaka leo hii. Watu wote tunalizika. Mimi ninachosema watu wasizungumze kuhusiana na Yanga. Diskasini kuhusu timu zingine. Yanga ni kama Manchester City, sisi kwetu msimu ndio umeshaumaliza. Tunasubiri kuona kimataifa tutakachokifanya, na nina uhakika kwa timu namna ambavyo inaenda hapa bado hatujapata chemistry, muunganiko mzuri 10.
Na timu nyingine zitakuwa zimepata chemistry lakini.
Nimemsikiliza Gamondi na nadhani sijui kama mlienda kwenye mahojiano naye. Gamondi anazungumza kwamba kuna asilimia 45 ya kiwango ambacho alikuwa anakitaka saizi kimepatikana kwa asilimia 45. Kitakapofika asilimia 80 ndio Yanga anaoitafuta. Yanga ya asilimia 80 ni ya goli 10 plus.
Kwa hiyo yeye hata 100 hataki kufika.
Hiyo itapatikana kuanzia tarehe 1 mwezi wa 11.
Bwana Godi, msemaji wa klabu ya soka ya Simba ameandika kwamba wakati mechi ilipokuwa ikishamalizika dhidi ya KMC, aliandika kwamba mmewafunga wao.
Tumemzidi makombe, tumemzidi medali ndani ya miaka miwili kaondoka na medali ya ngao, na bado huu mwaka wa tatu tunaozungumza ligi ataikosa na atashika nafasi ya tatu.
Na ndio kazi yake itakuwa imeishia hapo. Huwezi ukamaliza ligi nafasi ya tatu ukawa msemaji wa madunduko wa kuwadanganya watu. Wamemwacha sasa hivi Peter Banda Wanda Kid walikuwa wanasema. Mimi nawaambia nchi Wanda Kid ni huyu Dennis Nkane ndo Wanda Kid. Unaona kwenye mechi tafu kama hii mwalimu anajua kwamba kuna Wanda Kid anahitajika na kwenda kuongeza idadi ya magoli. Na bado alipoingia kaenda kuleta madhara. Wanda Kid yule wa kigeni ndo ambaye wamemtoa kafara kwa ajili ya kuongeza idara ya kiungo. Wana viungo watatu, wakisajili mwingine watapata wanne. Sisi tuna viungo 9 kwenye idara ya kiungo. Tuna uwezo wa kucheza mashindano zaidi ya matano. Hata hiyo Manchester United yenyewe inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza hawana viungo 9, wanamtegemea Casemiro mwenye miaka 45.
Wanakwambia Super Cup wao tu peke yao.
Na Super Cup wakifanikiwa kushinda hata mchezo mmoja, watawazwe kuwa machampioni.
Hata kwa Mkapa.
Yaani unasema
Super Cup madunduka kwa timu walionayo, wakifanikiwa kushinda mchezo hata huu wawe mabingwa ligi kuu Tanzania, yani wapewe medali za wawe machampioni rasmi kwa timu walionayo.
Malizia hata kwa Mkapa.
Wakamfunge Mamelodi, wakamfunge Wydad, wakamfunge Raja kwa timu ile ile,
Hata Waroya watu wamfunga Enyimba. Enyimba, Roya.
labda pango na madunduka wenzao.